Habari za wakati mtazamaji wa Msasa Online, tuna ripoti kutoka Mbezi kwa Yusuf, na hapa tuzungumze na muigizaji wa Bongo Movie ambaye anafahamika kama Zungu. Wengi tunafahamu kama Zungu wa Buza. Bwana Zungu, inakuwaje?
Safi, nakuaje mzee?
Bwana safi kabisa, pole na msiba.
Atushapoa.
Ukitaja Mzee Korongo pasi na shaka umefanya naye kazi kupitia Mama Kimbo, na pengine labda kuna kazi nyingine yoyote utatueleza hapa. Hebu tuambie, ulipata taarifa wakati gani na ulikuwa katika hali gani?
Taarifa nilipata nikiwa najiandaa kwenda kumtazama hospitali, na kabla sijafika hospitali basi nikapata taarifa kwamba bwana mzee amefariki.
Pole sana ise.
Tushapoa baba.
Hebu tukumbushe kidogo enzi za uhai wa marehemu na ulipokuwa unafanya naye kazi kwa mara ya kwanza, ulikutana naye lini na ilikuwaje?
Nilikutana naye katika saluni ya Mama Kimbo, na wakati tuko naye tunafanya kazi, ni mzee mzuri, yuko humble, hana maneno maneno na mtu, ni mzee ambaye anaweza akakupa ushauri ukakaa naye ukaongea naye, na kikubwa zaidi mzee alikuwa ni mtu wa ibada. Umeelewa kwamba ukikaa naye tukiwa location tunashuti, basi ikishasomwa adhana tu basi bwana director, bwana tuache mambo mengine twende kwanza tukafanya ibada then turudi. Yani alikuwa ni mtu wa hivyo, yani hana kupita huku wala kupita huku, yani alikuwa ni mtu ambaye yuko straight, yani ni kitu hicho ambaye naweza kumzungumzia mzee. Na mzee alikuwa yuko humble sana, yani kila mtu rafiki yake, kila mtu anakaa naye vizuri, ukitaka ushauri, yani chochote unachotaka kwake mzee, yani alikuwa hana kinyongo, yani anakuambia, anakueleza, yani ni mtu, alikuwa mtu fresh.
Kwa kwamba licha kwamba yeye alikuwa ameshatangulia jina kubwa, ile kuvimba kwamba bwana vijana baba wapya na nini, hizo zilikuwa hazipo kabisa kwa Mzee Korongo.
Mzee alikuwa hana mambo hayo bwana. Ni mzee kwanza ukishakutana naye, ukishasalimiana, anakuambia bwana vipi ile ngoma yetu tunafanya lini? Sababu mzee alikuwa ni mtu wa michano, si unajua zile old school rap. Ukishakaa naye anakupa Korongo yo, Korongo yo, Korongo mtumbadi. Kwa vitu kama hivyo.
So alikuwa na jaribu kutengeneza namna ya kutengeneza mahusiano na vijana, kujumuika na vijana, kwamba mimi sawa sawa ni mzee, lakini kuna namna lazima mahusiano yangu na vijana yawe kwa namna fulani.
Yeah, yani alikuwa yani yeye kwake hana, yani watu wote ni wake yani. Yani yeye hana mtu kwamba labda huyu rika langu ama huyu, yani yeye watu wote, yani ukishakutana naye ni yeye ni story tu. Ni story, mtakaa, mtacheka, mtazungumza, yani ni furaha tu ulikuwa mkutana naye, yani hamna mambo mengine yoyote, yani ni furaha tu. Kama mmekutana kwenye kazi, mtafanya kazi, labda mmekutana nje ya kazi, ni mtu wa story tu yani.
Na mkiwa location, kitu gani ambacho nakikumbuka sana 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 kimebaki kama alama kwako na pengine ulikichota kama madini fulani kutoka kwa mzee?
Ni kwanza ni kuheshimu kazi, kumheshimu mtu ambaye uko naye katika kazi, ama producer ama director. Na kitu kingine mzee alikuwa ikishafika time ya ibada, yani kama saa 6:30 ile adhana ikishasomwa tu, yeye mzee anastopisha kila kitu, lazima kwanza watu wakapiga ibada then warudi waendelee. Kwa ni mzee wa namna hiyo alikuwa. Na katika siku nilizokutana nazo, labda Jumatatu ile unakuwa bwana mzee vipi bwana soda, anakuambia bwana mimi niko katika somo bwana, nimefunga bwana. Si unajua Jumatatu kutana na Alhamisi anakuambia bwana nimefunga, yani alikuwa mtu wa hivyo yani. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo navikumbuka, na alikuwa ananishauri bwana kijana wangu bwana, Jumatatu na Alhamisi basi unafunga. Kama mkifanya kazi kama hivi basi kumbukeni ibada. Yani hicho ndio kitu chake muhimu sana alichokuwa anatukumbusha.
Bana, poleni sana. Tasnia imepata pengo kubwa kiasi gani kumpoteza Mzee Korongo?
Pengo ni kubwa kwa sababu alikuwa ni msanii mzuri, msanii ambaye anafanya kazi na watu na kila mtu alikuwa anamkubali, maproducer wote wanamkubali katika industry. Na pengo lake, unajua kila mtu ana nafasi yake. Ushanifahamu eh? Yaani kila msanii unayemuona ana nafasi yake. Kwa hiyo pengo lipo, lakini sisi ambao tulikuwa naye karibu ndo tunaona pengo lake. Lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza Akanini labda, lakini kila mtu ataona pengo lake kwa wakati wake, lakini pengo lake ni kubwa akiwa kama mzee wetu katika industry. Na unajua wazee sasa hivi ndo wanazidi kuondoka, kwa hiyo pengo ni kubwa.
Sana. Neno la mwisho kwa wafiwa, watu wote walioguswa na msiba huu.
Mimi na neno langu la mwisho ni familia na sisi watu wake wa karibu ni kuwa na subira, na kwa sababu jambo la kifo kila mmoja ni jambo lake. Hatujui akishatoka yeye ni nani, kwa sababu mara mwisho mimi nakutana naongea naye tulikuwa katika msiba wa Bisonia mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo tuwe na subira, tuzidi kumuombea Allah mjalie kauli thabiti, na huko anapokwenda mjalie. Kwao ni hayo tu.
Nashukuru sana Zungu kwa time yako.
Asante, na mimi nakushukuru.